Kwanza unafanya game kubwa sana afu bado chalii kabisa.
Shukran sana kakangu, shukran. Nashukuru.
Nini siri ya mafanikio mzee?
Mi nadhani ni juhudi kujua kitu gani unapenda na pia kitu gani watu wanahitaji kwenye hii game sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kuna new generation ambao watu wanafanya, so unatakiwa wewe mwenyewe uwe creative kufanya vitu vipya kila siku ili mradi watu wapende. Na hisi hiyo ndo siri yangu ambayo kila siku nafanya vitu vya tofauti tofauti ili mradi watu wapende. Yeah.
Anyway, kabla tujaenda mbali sana, Ronze imetokea wapi?
Ronze bwana, Ronze jina langu mimi, jina langu mwenyewe kabisa ni Rajab.
Nani?
Rajab. Lakini naamini kabisa kwenye kujitafuta nilipata jina la Ice Ronze. Ice Ronze hilo kwenye kulinyumbulisha, kwa sababu watu walikuwa wanasema refu, meneja wangu Chuchu Hans akaniambia tulipate Ronze tu litatosha. Kwa hiyo na hilo Ronze ndio lilipotokea, ilitokea kwenye Ice Ronze, sasa hivi ni Ronze. Yeah.
Sure. Kama nilivyosema unafanya game kubwa sana afu bado umri mdogo kabisa. Pengine tuanzie kwenye Huruma au vipi bana? Nafikiri ndo ngoma yako ambayo kila mtu anaijua, mpaka wewe mwenyewe umeifanyia remix mzee baba. Tuanzie hapo, idea ilikuwaje?
Idea nilikuwa studio, nilikuwa na Mocco Genius, lakini tulipokuwa studio kuna idea ambazo tulifanya tofauti tofauti, nyimbo kama tatu, lakini idea zote zishafanyika fanyika yani kwangu mimi. Kwa hiyo nilimwambia producer kwamba nahitaji kitu cha tofauti. Tukafikiria kwa pamoja, tukapata hiyo idea kwamba kuna watu wapo kwenye ndoa na kuna matumizi ambayo au kuna mahitaji ambayo wanatakiwa wapate hawapati. Lakini mimi hii idea ni kubwa kuliko mimi mwenyewe. So ilikuwa ngumu kidogo kuipatia maneno, kuiandikia, kutafutia melody ilikuwa ni rahisi, lakini kutafutia maneno, kuiandikia nyimbo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, upeo alonipa ulinisaidia, nikakaa, nikatulia, nikaandika nyimbo vizuri na watu wakaipenda.
Anyway, ni ngoma kubwa sana, lakini kuna mtu alikaa na mimi akazungumza akasema audio ni kali, video pia kali kabisa, lakini tulishindwa kuona kile ambacho ulikiimba tukione mule, yani milo mitatu tuione mule, lakini mwisho wa siku tukaja tukamwona ni kuna msichana ambaye anatoka kwako anaenda zake photoshoot na vitu kama hivyo. Pengine tulitakiwa tuone kitu ambacho umekiimba ndo tukione pale.
Mimi nadhani ni kwa sababu ulivyosema wewe kwamba watu wengi walifikiria hivi. Mimi napendaga kuwa tofauti na watu wanavyofikiria. Mimi nadhani nilikuwa tofauti kabisa na watu walivyofikiria. Watu wameniona nakula biskuti, niliongelea mambo ya mama ntilie. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeamua kukifanya cha tofauti. Naamini video ni kali. Hicho tu tuliona kinatosha kwa watu kupata video kali ambayo ina kitu cha tofauti. Watu walitegemea, yani kitu walichotegemea mimi nimewahamisha kabisa, nimewapeleka kwenye idea nyingine. Ile pia imesaidia hata kuongeza watu kwamba bwana ile ngoma ulisikia, bwana video yake ipo hivi, kwa mtu anaenda anakimbilia anaangalia YouTube. So ni mojawapo ya kitu kutafuta ili mradi idea tofauti tofauti.
Sawa. Kama sikosei, kwa sasa hivi kumekuwa na hii fashion, sijajua ni fashion ama ni nini. Wasanii wanaoimba sasa hivi mnafanya sana kazi na wachanaji, sijui unanifahamu. Mnapokuja kufanya masuala ya remix, tumeona kwako, tumeona kwa Mabantu pia, tumeona kwa Harmonize, sijui unanielewa. Ni fashion gani ilianza yako, si ndio?
Mimi naweza nikasema mimi ndo mfumbuzi wa hili jambo, kwa sababu mimi mwenyewe nilifikiria ngoma yangu ni ya kuimba, na mimi nina washabiki wa kuimba, watu wananipenda wa kuimba, watu ambao wanapenda nyimbo za kuimba imba, lakini upande wa pili inakuwaje? Kwa hiyo nilipofikiria upande wa pili pia nilipata idea nimweke rapper, lakini ngoma tayari nishaifanya, nishaiachia, nafanyaje? Nikafikiria remix, vitu ambavyo kwenye hii new generation yote watu walikuwa hawafanyi, lakini nilifanya ile na Lunya na Moni. Bahati nzuri ndugu zangu Mabantu pia wakapenda wakafanya, ila pia bro Harmonize naye pia alifanya yake. So ni kitu cha tofauti. Pia nina ngoma yangu mpya inaitwa Sawa Remix pia ambayo ilikuwa na original vision yake. Nimemweka Mr Blue kwenye remix, nimemweka Mr Blue, Young Dee pamoja na Izo. Kwa hiyo naamini mimi hiyo ni kitu yangu ya tofauti ambayo nimeamua mimi kuja nayo ili watu wanielewe upande wote kwenye rapping na kwenye upande wa kuimba mabongo flava ya kawaida.
Well, wewe pia tufunge chapter.
Mimi kuna magoma mapya kwa sababu siwezi kuahidi uongo mashabiki zangu, but ndani kabati limejaa na tumesha shuti. Nimekutana na director wangu Jose hapa, kuna machupa tumefanya, tumeua kabisa. Yeye ananiuliza tunaachia lini, lakini mimi niwaahidi tu mashabiki zangu kwamba nawapenda sana. Next week tunaachia chupa.
Nice mzee wangu.
Ay, watu waendelee kunisupport, wa subscribe YouTube channel yangu Ronze pale, watapata magoma yote, nawapenda sana.
Noma noma.
Yeah.